Sasa ni kwamba chanzo cha ajali ambayo nimeweza kukufahamisha hapo nyuma kuhusiana na ajali ambayo imetokea huko Katavi ambayo imeua watu 9 na wengine 30 kujeruhiwa, ni kwamba kamanda wa polisi mkoa wa Katavi Ali Makame amesema ajali hiyo imetokea Machi 5 alasiri majira ya saa 9 dakika 45 baada ya kufika katika mlima huo, gari liliserereka na kudondokea kwenye korongo kubwa lenye kina cha mita zisizopungua 75. Amesema hadi sasa chanzo cha ajali hakijajulikana na jeshi la polisi mkoani humo wanaendelea na uchunguzi huku zoezi la kuitambua miili ikiendelea kwa ajili ya taratibu zingine. Mkuu wa mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko akiwa hospitali ya wilaya Tanganyika kuwajulia hali majeruhi wanaoendelea kupatiwa matibabu amesema kama serikali imeguswa kwa ajali hiyo, huku akitoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki waliopoteza maisha, kwani taifa imepoteza nguvu kazi. Kuna baadhi walikuja wakiwa na hali si nzuri, lakini mara baada ya kupata huduma za afya hapa hospitali ya wilaya ya Tanganyika tayari hali zao zimeendelea kuimarika. Tuendelee kuwaombea waliopata majeraha waweze kupona haraka.